الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، نحمد الله عز وجل على ما من بهذا اللقاء الجمع الأسبوعي في هذا المركز وفي هذا المسجد المبارك، مسجد الإمام البربهاري رحمه الله تعالى. Tunamhimidi Allah tabaraka wa taala bimannihi alazima wa bini'amihi aljasima, kwa kutukusanya kwa mara ya kwanza katika msikiti huu uliopo ndani ya wilaya hii ya Kondoa, Masjid al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala. Kwa hakika hadha al-masjid أسس على قاعدة متينة من الدعوة إلى توحيد الله وإلى اتباع سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وعلى النهج الذي يرضيه ربنا. Kwa hakika msikiti huu ni msikiti ambao umeasisiwa ala qa'idatin matina, juu ya misingi iliyokuwa madhubuti, misingi ya da'wa ila tauhidillah, misingi ya da'wa kuwalingania watu kunako kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, kadhalik katika misingi ya kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ala almanhaj salafi, juu ya manhaj na mfumo wa wema waliotangulia. Anasema Allah tabaraka wa taala: afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwan khair amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin har fanhara bihi fi nari jahannam. Afaman assasa bunyanahu, hivi yule ambaye ameliasisi jengo lake ala taqwa, juu ya misingi ya uchaji, juu ya misingi ya kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala, mtu huyo na hilo ambalo analifanya ni kheri, yeye na amali yake ni kheri, au kheri ni kwa yule ambaye ameassis amali yake, ameassis jengo lake, ameassis ibada zake katika misingi isiyokuwa ya taa. Bila ya shaka yule ambaye assasa bunyana ala taqwa min Allah wa ridwan, mtu huyo ni kheri, kwa sababu analingania kunako tauhidi Allah azza wa jalla, ambaye anaizungumzia Allah tabaraka wa taala: waman ahsanu qawla mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Man ahsanu qawla, nani mwenye kauli nzuri mno Yuko yule ambaye ana kauli iliyokuwa nzuri sana, mimman daa ila Allah, kuliko yule ambaye anawalingania watu kwa Allah, ila Allah, ila tauhidi, ila Allah, ila uluhiyatihi, ila Allah, ila i'tirafi bi asma'ihi wa sifatihi, ila Allah, kukiri kwamba Allah tabaraka wa taala ana wujud, ila wujudi, juu ya uwepo wake, wa imani, kumwamini kwake, tauhidi, kumpokesha kwake, birububia waluluhia walasmai wasifat. Nani mwenye kauli nzuri kuliko huyu? La ahsan ghaira, hakuna mwenye kauli nzuri asiyokuwa yeye. Hakuna mwenye kauli nzuri kuliko yule ambaye anawalingania watu kwa Allah tabaraka wa taala. Na hadha almarkaz, markazi hii imeasisiwa katika misingi hiyo, kuwafundisha watu tauhid ya Allah tabaraka wa taala, kadhalika kuwatahadharisha na shirk, kadhalika kuwaelekeza watu katika kushikamana na sunna, kadhalika kuwaelekeza watu katika kushikamana na makarimul akhlaq na kuachana na bid'a. Hakuna mwenye kauli nzuri kuliko huyu. Wa hadha almarkaz usisa ala hadhihi alqaida, markazi hii imeasisiwa katika misingi hiyo. Kwa hiyo tumhimidi Allah tabaraka wa taala ambaye ametujalia katika mji wetu huu kupatikana kwa hadhihi alqal'a, qal'at as-sunnah wat-tauhid, kuipata markazi hii ambayo ni hisnun hasin, itakuwa ni ngome madhubuti biidhnillah, itakuwa ni ngome madhubuti biidhnillah min shururi alhizbiyya wa min shururi ahli albid'a wa min shururi alkhawarij kilab an-nar na wengineo. Tumwomba Allah tabaraka wa taala aihifadhi markazi hii walqaimina alaiha, na wahifadhi wasimamizi wa marakiz kama hizi miongoni mwa marakiz za ahli sunnah wal jamaa. Ayuha nnasu ibadallah, qad jaat an-nusus al-kathiratu al-mustafida, zimekuja nususi nyingi katika kitabu cha Allah, min kitabi rabbina wa min sunnati nabiyina. Kadhalika zimekuja nususi nyingi katika sunna za mtume wetu alayhi salatu wassalam ambazo hubainisha fadla za ujenzi wa marakizi kama hizi. Tubainu fadla binai almasajid, nususi za aya, nususi za hadithi zimekuja kubainisha fadla za kujengwa kwa marakiz kama hizi, kujengwa nyumba za Allah tabaraka wa taala ambazo ndio manbaul ulum, chemchemu za ilmu. Anasema Allah tabaraka wa taala, inma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-sala wa ata az-zaka wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Inma ya'muru masajid Allah, hakika si vinginevyo wale ambao wanaimarisha misikiti ya Allah au nyumba za Allah, kuziimarisha kwa ibada au kuziimarisha kimajenzi, hakuna wengine bali ni wale wenye imani, wale ambao hujitolea pesa zao na mali zao katika kuhakikisha kwamba zinasimama nyumba za Allah tabaraka wa taala, ambazo zitakaa mbali na bid'a, ambazo zitakaa mbali na shirki, ambazo zitakaa mbali na yale yote ambayo yanakhalif sharia ya Allah tabaraka wa taala. Wawe na bishara njema kwamba Allah tabaraka wa taala amewathibitishia imani. Inma ya'muru masajid Allah man amana billah, hakuna wengine wale ambao wanaimarisha misikiti ya Allah na nyumba zake Allah tabaraka wa taala, ila ni wale ambao wana imani ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, ila ni wale ambao wana imani ya kuamini siku ya mwisho, ni wale ambao wanasimamisha sala haki ya kuisimamisha kwake, ni wale ambao wanatoa zaka kwa kadiri ya walivyotakiwa na sharia, na hakuna ambaye wanamhofu zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Yoyote yule ambaye ametoa mchango wake, uwe mdogo uwe mkubwa, na hakuna kidogo mbele ya ikhlas, Allah tabaraka wa taala atampa malipo yake, atampa ujira wake, kama ilivyokuja hadith aliyotaja al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari kutoka kwa Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man bana lillahi masjida bana Allahu lahu baytan fil jannati mithla. Yeyote yule ambaye atamjengea Allah nyumba, yeyote yule ambaye atamjengea Allah msikiti, akasimama kwa niaba ya dini, akasimama kwa mahaba yake na taadhim aliyokuwa nayo, akamjengea Allah tabaraka wa taala kwa kumkopesha mkopo ambao una malipo makubwa mbele yake. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsut. Akamkopesha Allah tabaraka wa taala mkopo uliokuwa mzuri ambao malipo yake yatakuwa ni mudha'afa. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilayhi turja'un. Atakayemjengea Allah tabaraka wa taala msikiti hapa duniani, Allah tabaraka wa taala atamjengea nyumba peponi mfano wake. Aliulizwa al-allamatu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, kama ilivyokuja katika liqa al-Bab al-Maftuh, kwamba mtu yule ambaye ametoa kiasi kidogo katika kuhakikisha kwamba msikiti wa Allah unasimama, ima amepeleka dirisha au amepeleka kadha kidogo akachangia, vipi atakuwa malipo yake? Akasema rahimahullah, atapata malipo mara mbili, atalipwa kwa kadiri ya alichochangia. Aliyechangia kikubwa atalipwa malipo makubwa, na aliyechangia kidogo atalipwa kwa kadiri alichokitoa. Lakini atapata malipo ya awamu ya pili. Malipo ya pili atalipwa kwa kuwa yeye alikuwa ni msaada wa Waislamu mahala hapo ambapo hapakuwa na msikiti wa Ahlus-Sunna wal Jamaa, atapata malipo ya wanaosali katika msikiti huo, malipo makubwa. Kadhalik imekuja riwaya aliyopokea al-Imam Abu Abdullah ibn Majah rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, na ameisahihisha al-Allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala, man bana lillahi masjida kamafhas qata au asghar bana Allahu lahu baytan fil janna. Yeyote yule ambaye atamjengea Allah tabaraka wa taala msikiti kamafhas qata, السرب القطا, هل من يعير جناحه لعلي إلى من قد هويت أطير. قطع aina ya ndege, atakayemjengea Allah msikiti mdogo mithili ya nyumba ya ndege. Wanasema qata ni aina fulani ya ndege ambaye yeye hajengi katika miti wala majabali, anajenga katika ardhi. Rasuli alayhi salatu wassalam anasema atakayemjengea Allah msikiti mithili ya kiota cha ndege, ndege aina ya qataa, amekishabihisha kimsikiti hicho kuwa kikawa sawa na nyumba hii ya ndege kwa udogo, nyumba ambayo kwamba hawezi kuingia msalli mmoja anayesali. Lakini nikukwambia kwamba usidharau hata ulichokitoa au ulichokijenga ni kidogo, muda wa kuwa kina manufaa, Allah tabaraka wa taala atakulipa. Hii ni hadith sahih, ameitaja al-Imam Ibn Majah na amesahihisha al-Allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ayuha an-nas ibadallah, hii misikiti ambayo inaimarishwa na kujengwa kwa madhumuni na kwa malengo aliyoyaridhia Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijal. Fi buyut, katika misikiti. Unasema ahlul ilm wa fasiri, buyut ni masajidullah, ndio ambayo huyakusudia katika aya hii. Fi buyutin, katika majumba, adhina Allahu, Allah ametoa idhini, ameidhinisha Allah an turfa. Wako waliofasiri katika mufassirun kwamba maana ya an turfa, yaondolewe mabaya katika misikiti, yaondolewe machafu katika misikiti, yaondolewe yasiyohitajika katika misikiti.
Isiwe ni sehemu ya kuzungumzwa bid'a, isiwe ni sehemu ya kupandikiza shirki, isiwe ni sehemu ya kufanyiwa biashara, isiwe ni sehemu ya kutangazwa vilivyopotea, isiwe ni sehemu ambayo watu wataingia na harufu mbaya wala kusababisha kupatikana ndani yake harufu mbaya. Ameidhinisha Allah hayo yaondolewe katika nyumba zake. Na kwa waliosema fi buyutin adhina Allahu an turfa, bimaana an tubna, ameidhinisha Allah misikiti ijengwe, iinuliwe, wayudhkara fiha ismuh, na litajwe katika misikiti hiyo jina lake. Anasema Ibn Abbas, wayutla fiha kitabu, kisomwe katika misikiti kitabu chake, zisomwe aya zake, alayatu shar'iyya, ziwe ni Qur'an, alayatu shar'iyya, ziwe ni hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Rasuli alayhi salatu wassalam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna ayati llah ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, masajid, lengo la mkusanyiko wao yatluna kitaba, yatluna ayati llah, wanazisoma aya za Allah, wayatadarasunahu, na wanadarasishana kitabu chake, fima bainahum, baina yao, wakisoma aya za Allah. Ahlul ilm wanasema ayatullahi shar'iyya ni Qur'ani na hadith, wanafundishana ilmu, na misikiti imewekwa kupandikiza tauhid. La takum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijal yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbu almutahhirin. Usisimame Muhammad, la taqum fihi musallia, usisimame kwa kutaka kusali. La masjidun ussisa ala taqwa, huwa si msikiti ambao unafaa wewe kusimama kusali wala kutekeleza ibada. Sehemu ya ibada ni wapi? Sehemu ya takwa ni wapi? Ni katika misikiti iliyoasisiwa katika madhumuni hayo. La masjidun ussisa ala taqwa ahaqu an taquma fihi, misikiti iliyoasisiwa katika taqwa, na taqwa Allah ni tauhidullah, ikhlasuh, kumpakisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kisomeshwe katika misikiti ya Allah kitabu cha Allah, zisomeshwe katika misikiti ya Allah sunna za mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, watu wasomeshwe tauhid, watu waelekezwe sunna, watu waelekezwe makarimul akhlaq. Ndiyo kazi iliyokuwa katika misikiti ya Rasul alayhi salatu wassalam, kukusanyika masahaba wanadarisishwa na Rasul alayhi salatu wassalam, wanafunzwa sunna na tauhid, na watu wakithirisha kuelekea katika majumba haya kwa ajili ya faida, kwani Allah tabaraka wa taala hatakupa hasara katika hatua zako, bali katika kila hatua ambayo itainua kuelekea katika msikiti wa Allah, imma kumwabudu Allah tabaraka wa taala ibada ya sala, au kumwabudu Allah tabaraka wa taala ibada ya talabul ilm, utapata fadhila na faida kubwa kwa kila hatua yako. Imekuja katika Sahihu at-Targhib wa at-Tarhib ya al-Imam al-Mundhiri, na ameihasanisha al-Allama al-Albani hadithi ya Salman radiyallahu ta'ala anhu, anasema man tawaddaa fi baitihi, yeyote atakayetawadha nyumbani kwake kisha akaelekea msikitini, fahuwa zairullah, huyo ni zair aliyekwenda kumzuru Allah, amekwenda kwenye nyumba ya Allah, amemfanyia Allah ziara. Wa haqqun ala almazuri an yukrima zaira, na ni haki kwa aliyezuriwa, aliyetembelewa katika nyumba yake. Aliyetembelewa katika nyumba yake ni Allah, ima umekuja li talabi alilm au umekuja li ajli sala, haki kwa aliyetembelewa kumkirimu aliyemtembelea. Hasanahu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Bani Salima walipopata habari kwamba kuna baadhi ya maeneo yana nafasi katika mji wa Madina, wakataka kuondoka makwao, Waje wajenge jirani ya msikiti ya Rasuli alayhi salatu wassalam. Rasuli alayhi salatu wassalam akapata habari, akawauliza Bani Salima, innahu qad balaghani annakum turiduna al-intiqala ila qurbi al-masjid, nimepata habari kwamba nyinyi mnataka kuhamia jirani na msikiti. Wakasema qad aradna dhalika ya Rasulullah, tulilitaka hilo kweli ewe mtume wa Allah. Akaambia Banu Salima, diyarakum tuktabu atharukum, enyi Banu Salima, bakini kwenye majumba yenu, bakini kwenye makazi yenu ya awali, kwani zile hatua zenu huandikwa na Allah tabaraka wa taala, mtakwenda kulipwa kwa Allah tabaraka wa taala. Watu wakithirishe hatua kuelekea katika nyumba za Allah tabaraka wa taala, zina faida kubwa. Man tawaddaa fa ahsana alwudu thumma masha ila almasjid lam yakhtu khutwa illa rufi'at lahu biha daraja wa hutta anhu biha khati'a wa rafa'a Allahu biha daraja wa idha salla lam tazal almalaikatu tusalli alayhi ma dama fi musallahu allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu ولا يزال في صلاة من انتظر الصلاة. خرجه بخاري، خرجه مسلم والبخاري. Atakayechukua udhu vyema nyumbani kwake akaelekea msikitini, hatopiga hatua yoyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala kwa hatua moja hiyo atasamehe dhambi, kwa hatua moja hiyo atamuinua daraja. Kisha anasema anapokuwa anasali mtu huyu katika msikiti huo sala ya sunna, sala ya faradh, akimaliza sala kusubiri sala, ataambiwa bado yupo ndani ya sala, anaendelea kupata thawabu na malipo. Umeswali sala ya sunna, unasubiri ya faradh, unalipwa, uko ndani ya sala, muda wa kuwa ma lam yuhdith, muda wa kuwa hajatengukwa na udhu au hakuzungumza maneno mengine nje ya adhkar. Malaika wa Allah muda wa kuwa wamebakia pale wanamwombea dua, Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe, Allahumma arham, ewe Allah mrehemu huyu. Wala yazalu fi salati man tadara salah. Hizi ni fadhila za misikiti ya Allah tabaraka wa taala, ambayo ina fadhila zake ni nyingi, na yapo ambayo tumesema hayafai kuwekwa na kuingizwa katika misikiti. Miongoni mwa hayo ni maharufu mabaya. Katika hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man akala ath-thum au al-basal au al-kurrat fala yaqrabanna masjidana fa inna al-malaikata tata'adha mimma yata'adha minhu banu Adam. Atakayekula kitunguu saumu au kitunguu maji au mboga ya kurrat yenye harufu mbaya asiukurubie msikiti wetu. Ahlul ilm anasema na vinaingia kila chenye harufu kibaya, kila chenye harufu mbaya huingia katika hii hadithi. Usije na masigara na moshi wako katika misikiti ya Allah, usije na majasho mabaya na mashombo ya samaki na mengineyo katika nyumba za Allah. Wametahadharisha kupitia hadithi hii. Ikiwa kitunguu saum ambacho ni halal tayib, umekatazwa usije na wala usiukurubie msikiti, vipi kwa harufu nyingine mbaya? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Hakika ahlu sunnah wal jamaa as-salafiyun katika marakizi kama hizi na misikiti kama hii, tarkizi yao kubwa na kipaumbele wanachokitoa ni katika kuwafahamisha watu aqida. Ahlu sunnah as-salafiyun yabdauna bid'awati an-nas ila islahi al-aqida, wanawalingania watu katika misikiti kama hii katika suala la kuleta mtengamao, kurekebisha na kusafisha itikadi zao, kwa sababu wanasema ahlul ilm, al-a'mal mahma kathurat ma'a fasadi al-aqida fa innaha la tanfa'u sahibaha. Matendo yetu ya kiibada yawe ni mengi kiasi gani, muda wa kuwa itikadi zetu ni mbovu, hatufahamu aqida yetu, aqida yetu ni fasida, hatuna al-aqida wal-mu'taqad as-sahih as-salafi, basi matendo yetu ni bure mbele ya Allah tabarak wa taala. Na ndio maana wakasema baadhi salaf, Ahlu sunna in qadat bihim a'maluhum qamat bihim aqaiduhum, wa ahlu albid'a in qadat bihim in qamat bihim a'maluhum qadat bihim aqaiduhum. Ahlu sunna hata kama amali zao zikiwa chache hazikuwapelekea wasimame, watasimamishwa na akida zao. Na ahlul bid'a wenye matendo mengi ya kiibada walioyazua, anasema wa ahlul bid'a in qamat bihim a'maluhum, kama watasimamishwa kwa kuangaliwa ibada zao na matendo yao, bas qadat bihim aqaiduhum, itikadi zao zitaweka chini, zitawaangusha, kwa sababu Allah tabaraka wa taala hakubali amali isipokuwa kwa mwenye aqida nzuri. Sala yako haikubaliwi, kadhalika alhajj, kadhalika Ramadan na mengineyo, kadhalika qiraatuka lilquran hakikubaliwi muda wa kuwa aqida yako ni fasida. Wadalilu ala dhalik, dalili juu ya hilo Dhul Khuwaisira, hadithi inamzungumzia Dhul Khuwaisira, kiongozi wa makhawarij aliyekuja kwa Rasuli alayhi salatu wassalam akiwa anagawa ngawira, akamwambia Muhammad, i'dil. Muhammad, katika ugavi wa ngawira kuwa mwadilifu, fa innaka lam ta'dil, kufanya uadilifu. Akamwambia waihak, kalimatu zajar, ole wako, koma. Man ahqqu ahli al-ard an ya'dila idha lam a'dil ana, nani katika watu wa ardhi hii mwenye haki zaidi ya kufanya uadilifu kama si mimi? Khibta wa khasirta, au khibtu wa khasirtu, nitakula hasara nisipofanya hayo, au umekula hasara, umefeli kwa maneno hayo. Kisha akaondoka Dhul Khuwaisira. Akasema Umar, da'ni adribu unqah, ewe Mtume Allah, niruhusu nimkate shingo yake. Akamwambia da'ahu fa inna lahu ashaba, muache huyo Umar, muache, fa inna lahu ashaba, huyo atakuja kuwa na wafuasi. Na kwenye riwaya yakhruju min dhidhi hadha aqwam, kwenye nasli ya huyu bwana na kizazi chake watakuja kutokea watu wana ibada nyingi kuliko ni nyinyi. Yahqiru ahadukum salatahu ila salatihim, mmoja wenu nyinyi ataidharau sala yake mbele ya sala zao watu hao. Wa siyamahu ila siyamihim, na ataidharau mmoja wenu saumu yake mbele ya saumu zao. Anawaambia kina nani? Anawaambia as-sadat al-ubbad, anawaambia kina Abu Bakar as-Siddiq na Umar al-Faruq na Uthman ibn Affan na Ali. Anawaambia wataabadi wakubwa kina Abdullah bin Amr, kina Abdullah bin Umar, kina Jabir. Anawaambia masahaba wateule kwamba nyinyi mtakuja kudharau ibada zenu mbele ya ibada zao. Wanaisoma Qur'ani kuliko nyinyi, lakin la yujawizu taraqiyahum au hanajirahum, Qur'ani yao ambayo wataisoma watu hao haitovuka kwenye makoo yao, haitoingia kwenye nyoyo zao, hawatonufaika na aya za Qur'ani. Wataisoma mujarrad alqiraa faqat. Kisha mwisho anasema yamrukuna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, watakuja kutoka katika dini hii kama vile mshale unavyotoka katika upinde na uta. Hautoki kiwepesi wepesi kama wanavyosema ahlul ilm. Mshale hautoki kiwepesi wepesi kwamba una uwezo wa kuudiriki na kuurudisha au kuukamata na kuuvuta. Watatoka kwa kasi katika dini hii. Wengine wanasema wanatoka na hawatobakiwa na athar ya Uislamu. Lau ningewadiriki hao ningewaua kifo cha Watu wa Nabiullahi Hud, nisibakishe hata kitu kimoja juu ya mgongo wa ardhi. Amma adun fauhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alayhim sab'a layal wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jaz nakhlin khawiya. Kifo hiki zimekwenda wapi sala zao? Zimekwenda wapi saumu zao? Kimekwenda wapi kisomo chao cha Qur'an ambacho anakisifia Abdullah ibn Abbas kwamba kabla hajafika kwenye jumba lao la ibada anasikia mvumo mithili ya mvumo wa nyuki na yuko kwa mbali, radhiallahu ta'ala anhu. Kimekwenda wapi kisomo cha Qur'an? Pamoja kwamba ibada kama hizi humthibitisha mja katika taa ya Allah, humthibitisha mja katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Nini kimewaharibia? Aqida. Pale walipokuwa wakiitakidi aqida ambayo hakuifunza Rasuli alayhi salatu wassalam, zimepeperuka amali zao njema. Waqadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura. Na haya ni malipo kwa kila atakayekhalif manhaji ya Rasul alayhi salatu wassalam. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Wamezua katika dini ya Allah almu'taqad ambao hakuja nao Rasul alayhi salatu wassalam, wakarudishiwa matendo yao. Kadhalika ayuha nnas ibadallah, misikiti kama hii tarkizi kuu na jitihada kuu iwe ni katika kupandikiza al-aqida as-sahiha, ambayo bila ya aqida sahihi hakukubaliwi matendo yetu. Tusipokuwa na aqida sahihi tutakuwa na aqida mbovu, iwe ni aqida ya al-khawarij au aqida ya mushrikun. Anasema Allah tabarak wa taala kumwambia Rasul, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Law ukifanya shirki Muhammad, la yahbatanna amaluk, kwa hakika wallah zitaanguka amali zako njema zote. La yahbatanna, wallahi zitapomoka na zitaanguka amaluk, amali zako, mufrad mudaf, ibada zako njema zote Muhammad zitapomoka. Wala takunanna min al-khasirin, na wallahi utakuwa ni miongoni mwa waliokula khasara. Aqida mbovu ni khasara kwa mujtamaa. Misikiti imejengwa kuimarisha tauhid, kuimarisha sunna, kuimarisha makarimul akhlaq, kuimarisha kuwarejesha watu katika manhaji nubuwa, manhaji ya Rasul alayhi salatu wassalam wa sahabatuhu alkiram. Walhamdulillahi rabbil alamin.